Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja.
Wanawake nchini wametakiwa kulisha familia zao vyakula vinavyosaidia kukinga mwili na maradhi yasiyoambukiza. Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam katika sherehe za siku ya kimataifa ya wanawake duniani iliyoandaliwa na Taasisi ya kutoa Elimu ya Kisukari kwa Jamii (DICOCO) kwa kushirikiana na wanawake wa chama cha Lions Club. Mkurugenzi wa taasisi hiyo Lucy John Bosco ameeleza umuhimu wa kumwelimisha mwanamke kuhusu maradhi ya kisukari ni kuokoa jamii nzima.
John Bosco ni mwanzilishi wa taasisi ya DICOCO kwa maana ya Diabetes Consciousness for Community, taasisi ambayo inajihusisha katika kutoa elimu ya kisukari kwa umma. Lengo hasa la taasisi hii ni kuhakikisha kwamba jamii inauelewa mpana kuhusu kisukari, kwa sababu changamoto kubwa ya ugonjwa huu ni kwamba watu bado hawajajua kuhusu ugonjwa, na hata kama kuna wengine labda wamejua, lakini bado uelewa wao ni finyu. Na kwa kuwa ni wiki ya siku ya wanawake na tukiongelea kisukari, kuna kisukari ambacho kinawapata wanawake kipindi cha ujauzito, tukaona ngoja tufanye jambo kwa wanawake wote, kwa sababu siku ya wanawake mara nyingi inakuwa inahusu labda kupigania usawa baina ya mwanaume na mwanamke, kukemea unyanyasaji wa kijinsia, lakini haya yote mwanamke hawezi kufanya kama hajapewa elimu ya afya na vile vile kama hajafundishwa, labda hajaambiwa kuhusu kisukari.
Kwa upande wa mtaalamu wa vyakula na lishe wa kituo cha ushauri nasaha lishe na afya, Mary Materu, anawashauri wanawake kuandalia familia vyakula vyenye rangi ya aina tofauti tofauti.
Unajua kwenye chakula kila kitu kina umuhimu wake. Hata hizi rangi tunazozungumzia ambazo ni rangi ambazo zipo katika vile vyakula, sio kwamba ni rangi imeongezwa. Kwa hiyo unakuta kwamba katika virutubishi kadri unavyoweza kuongeza vyakula vya aina mbalimbali na pia kuongeza vyakula vyenye rangi mbalimbali, unakuwa kwamba umeongeza ule ubora wa chakula. Kwa mfano kwenye mboga mboga unachukua za orange, kwa mfano karoti, nyingine ni nyeupe, zingine ni zambarau, kwa mfano beetroot na rangi nyingine. Kuna zile za kijani, kuna ambazo ni nyeupe. Kwa hiyo unahakikisha kwamba huli tu vitu vya rangi moja, unakula vitu mchanganyiko wa rangi mbalimbali, kwa sababu hiyo inasaidia katika kuongeza ubora, na kwa hiyo unapata vile virutubishi ambavyo vinahitajika na mwili. Ni katika kuhakikisha kwamba unapata virutubishi vyote.
Naye mwenyekiti wa jamii ya watu wanaopambana na magonjwa ya selimundu, Arafa Saidi, amewatoa hofu wanawake wanaojaliwa watoto wenye selimundu.
Arafa Salim ni mwanzilishi wa chama cha wagonjwa wanaoishi na sickle cell, na mimi nikiwa ni mgonjwa wa sickle cell. Nimegundulika nikiwa na miezi 8, kwa hiyo ninaishi na sickle cell mpaka sasa hivi. Sickle cell ni ugonjwa wa kurithi ambao tunarithi kwa wazazi wote wawili. Kwa Watanzania wengi au jamii yetu inapenda kufikiria kuwa sickle cell ina tofauti ya kuwa labda mgonjwa wa sickle cell hawezi kuishi akifika miaka 18, akishavunja ungo tu anafariki. Hapana. Mgonjwa wa sickle cell anaishi kama binadamu wengine na maisha yake yanaendelea kama mimi hapa ni na familia na pia ni mama. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Na pia kusema kuwa wagonjwa wa sickle cell nini wanatakiwa kula na nini hawatakiwi kula. Wagonjwa wa sickle cell wanatakiwa kula kila kitu.
Kwa upande wa Lions Club, mwanachama wao Janki Sinha amesema lengo lao kubwa ni kuelimisha wanawake ili kupambana na changamoto za maradhi.
Ya kuhusu kisukari, shida ya kisukari. Japokuwa klabu yetu inahusika na kutoa huduma za kibinadamu na majukwaa. Sisi tuna majukwaa makuu ni kisukari, macho, njaa, saratani kwenye watoto na mazingira. Na tunashukuru Lucy kwamba ametupatia nafasi kufika hapo na kukutana na wanawake haswa wenye wanaokuwa na changamoto mbalimbali na tatizo mbalimbali. So Tumekuwa tutoe na kusambaza neno ili tuungane wote, tusaidiane.
Naye daktari bingwa wa magonjwa ya ndani kutoka St. Laurent Diabetic Center, Consolata Mbatina, amewashauri wanawake wajawazito wenye magonjwa ya kisukari kwenda kliniki mapema na kuzingatia ushauri wa daktari kuhusu vyakula wanavyokula.
Mama mjamzito hasa na yenyewe formula au taratibu haitatofautiana sana na hao wengine. Principle au kanuni itakuwa bado ni ile ile kwamba kiwango cha jamii ya wanga inabidi kiliwe kwa kiasi kidogo sana, sehemu kubwa ikiwa ni mboga mboga. Na vizuri mama anapokuwa mjamzito aanze hizi check up mapema, kwa sababu wakati mwingine hii dalili ya kisukari inaweza isiwe na dalili maalum. Kwa hiyo ni vizuri akaanza check up mapema, wakagundua, wataalamu wakagundua hii shida mapema, na anaweza akapatiwa ushauri kwenye upande wa lishe na matibabu pia.